To my channel. And also press this bell icon.
Hello, hello. Good morning, my good people. Mumeamkaje? Mumepumzika vipi? Mimi niko salama na ninashukuru Mungu, maana Mungu amekuwa pamoja na mimi mpaka wakati huu. My good people, kuna mambo yenye mimi ninaangalia, to some point I fail to understand. Shida ni nini ya watu kama Champee? Unajua mtu kama Champee, to my thinking, hata wangechukua ile nyumba yenye wamerent, wamwambie wewe kaa hapa, mradi nyumba tumelipa, we have no problem with it, wewe kaa ulale, ukichoka uamke, ukikula ulale, yani ukae tu. Unajua kuna watu wengine wanakaa kama they are just bad omen. There are some people ukiandamana pamoja na wao towards the mission, that mission will automatically fail because those people are just around. Mimi naangalia tangu juzi Champee, imagine umeshakombolewa, hata kama there is a way you are feeling, ukuje sasa ndio ukae tu hivi wasiwasi, mara ukishaona ndugu yake mavingumu, we unajificha ficha. It's as if bado kuna kitu ambayo kiko ndani yako kinakaa kukusumbua, kinakaa kukuchokonoa chokonoa tu. Badala ufurahikie, wewe ushakombolewa, you are a new creature, you are now okay. Ushukuru Mungu, ujitie nguvu, uwe na ushujaa and you soldier on. Yeah. Lakini sasa ni kujifanya hivi, yani ndio sasa umeisha, mara umeshikilia Senior Dave mabega, yani kama mtoto mdogo tu, yani kama mtoto mdogo, tena mtoto kasichana, si hata kavulana, kama kasichana, kasichana kadogo. Sometimes mimi I fail to understand somebody like Champee, vile anakaa, vile ana act, vile anaonekana, to a point ndio ninaanza kuona Champee is the omen. Ndio manake hata hii safari ya kumtafuta Bravo inaweza ikawa ngumu, so difficult mkiwa na watu kama hawa. By the way, si ati ni kumuonea, tunamuonea Champee. Manake najua si mimi peke yangu ambaye nimeona hivyo, si mimi peke yangu ambaye nimemzungumzia Champee in that way. Not even once Champee tuliwahi mzungumzia, even during that time wakipeleka dhabihu juu ya mlima, Champee yuko tu hivyo. And by the way, sasa hapa sasa ikifika hapa nikiona Champee akireact in this way, ninajua kweli Champee amekombolewa. Champee amekuwa sasa yule Champee mwenyewe mwenye alikuwa kwa Senior Dave. Achana na yule Champee mwenye tulikuwa tunaona ni shujaa. Champee mwenye alikuwa anapigana mpaka anarusha DCI friend. That was not Champee. There was something inside Champee. So mimi, to some point, watu kama Champee, by the way, in order for you Senior Dave to succeed, you need to put away watu kama Champee. Si kwa kumuonea wala si kwa kufanya. By the way, Champee hata ukimchukua, I think hata akiwa ni watchman huko kwa nyumba yako, at least akae hapo, manake I know Senior Dave hawezi akaacha Champee hivyo bila kitu ya kufanya, maana Champee hana pa kuelekea, hana chochote, hana mbele wala nyuma. It's as if Senior Dave is the final destination ya Champee. So you need to look somewhere. Hata ukimpa, hata kwa nyumba tu, hata aende tu achunge ng'ombe, kama uko na ng'ombe, achungange ng'ombe tu. Na uniambie kama mimi ninaona vibaya mambo ya Champee. Si kumuonea, lakini that person anakaa like is a bad omen to Senior Dave. Mambo mengi mabaya yanafanyika on the presence of Champee. Hata sasa hivi ukiangalia Elvis, by the way, Angalia tu Elvis. Elvis is very much okay. Elvis is very good. Even vile anakaa, vile anaongea na maofisa wengine. Yani Elvis is okay. Lakini Champee matata. Ni matata. Mimi nimemwona hata juzi akikaa kuogopa ogopa, mara ameruka ruka, mara yuko hapa, mara yuko kale. Yani kama kuku yenye inatafuta tafuta mahali itaenda kutaga yai. Kuku tu ndio inahangaika, iko hapa, iko kule, iko juu, iko chini, mara imeruka, imeanguka, imefanya nini? That is now Champee. And that is exactly how Champee acts. Champee anafanya hivyo. So my good people, mimi nampenda sana Champee. Na ninapenda sana Champee aendelee kukaa kwa Senior Dave. Lakini kama anaweza akarun to catch up things faster, akarun akaona vile mambo yanaenda na yeye akakaa hivyo hivyo. Lakini si mtu mwenye anakaa hivi ni kama amenyeshewa kila wakati. Hata kama mnasemange eti Tycoon anafutanga, lakini Tycoon is active. He's active, he's faster faster. Anajua kujiambia wacha niangalie hapa, wacha nifanye hiki, nifanye hivi. Lakini Champee mpaka ambiwe wewe hapa ukumbuki kitu, yuko twende twende sijui nini Yani just like that. But anyway, Senior Dave needed to sit down and recultivate his team. Yani at least that team ambayo unaweza ukaenda nayo kwa field hivi ukiwa uko 100% sure that the team is okay. Not somebody like Champee. Champee kivyangu mimi, I don't see that Champee can help team Senior Dave. Chapo kila mtu ako na umuhimu wake, kila mtu ako na mahali pake ambaye anaweza akaparticipate na akafanya better, even more better. That is why mimi naambia Senior Dave, don't just throw away Champee. Because pia lazima tukaonee huruma. Hana popote pa kwenda, hana chochote cha kukula kama sio kwa Senior Dave. Hana kazi yeyote. You remember that time wakiwa ametoka kwa msitu, Champee alienda mpaka akaenda kukaa wazimu, kurokota barabarani kwa majararani. Kisha na maana hakuwa na pahali pa kwenda wala hakuwa na chochote cha kufanya. Ndio maana mimi nasema Champee, kama itawezekana, Champee aangaliwe, hata kama ni case Senior Dave uko na ng'ombe, Senior Dave akae hapa akisikatakatia tu nyasi fine na kusichunga kama ni za kutolewa nje, asiangalizie angalizie na kufagia fagia huko. I think that work inaweza ikampeta kuliko hapa. Mimi naona imemsiki. Anyway, my good people, wacha tu tuendelee kuombeana mema, tuendelee kuombea for the team Senior Dave. Mungu awalinde until hii mission ifike to an end, tuweze kushukuru Mungu, maana chochote kile ambacho kinaendelea, it is by the grace of God. My good people, mbarikiwe, muwe na wakati mwema. Tuombee even Champee, tukimuombea na yeye arani kujikaza, anaweza akarudi hata position ambayo anaweza akasaidia anybody. Mbarikiwe na muwe na wakati mwema.